Kawaida ya Waislamu kwa ujumla mara baada ya kumaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani husherekea sikukuu ya Idil Fitri pamoja na Idil Hajj. Lakini kwa sasa hali imekuwa ni tofauti, kwani kuna baadhi ya Waislamu husherekea sikukuu ya Christmas, jambo ambalo ni kinyume na misingi ya dini ya Kiislamu. Alfatah TV Online imepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu mkuu wa chuo cha maadili ya ndoa kutoka Jumuiya ya Maimamu Zanzibar Jumaza, Ali Abdallah Amur, ambapo amelitolea ufafanuzi wa kina swala hili.
Sherehe za Christmas hazina uhusiano wote na Uislamu, na ni makosa katika sheria ya Kiislamu Muislamu kusherehekea sherehe kama hii ambayo inakuwa haimuhusu. Uislamu umeweka sherehe mbili tu, sisi tunaziita Idi. Uislamu una Idi mbili. Idi kwa maana ndiyo sherehe ya Waislamu. Mmoja ni Idi al-Fitri baada ya kumaliza tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Idi ya pili ni baada ya watu kumtekeleza ibada ya hija ambayo inaitwa Idi al-Hajj. Hizo ndio Idi mbili ama ndio sherehe mbili zilizotajwa katika Uislamu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ndio alikuwa akishereheka na ndio alituelekeza watu washereheke katika sherehe kama hizi, na zimewekewa pia zile taratibu za kusherehekea. Leo watu wanaposherehekea sherehe zao za kidunia kama hizi wanazoziita za Christmas na nyingine, zinakuwa hazifanani na Uislamu. Hizi watu watapiga ngoma, watalewa, wataziniana, watatembea uchi, watafanya maajabu tele. Sasa Muislamu yoyote kwenda katika sherehe kama hizi, ama maana kuna vijana wengine hawajitambui mpaka makanisani pia wanaingia. Yaani ni ajabu kumkuta kijana wa Kiislamu tayari anamfuata mwanamke ambaye si Muislamu, anaendelea mpaka kanisani. Yaani anasema si nimeingia tu kanisani. Wao wamekwenda kwa ajili ya kufanya ibada, kwa unaweka umemfuata mpaka kanisani, maana yake na wewe umeshiriki katika misa zao na mambo mengine. Hiyo ni dhima kwa kweli kama Muislamu.
Baada ya kupata ufafanuzi huo, nimefanya mahojiano na baadhi ya wananchi juu ya kupata maoni yao, ambapo nao walikuwa na haya ya kusema.
Nahisi kwamba swala la Waislamu kusherekea sikukuu ya Kikristo, yani Christmas, ni swala la kwanza kutokujielewa. Yani mwenyewe Muislamu haelewi kwamba yeye ni nani, haelewi kitu gani kinamhusu na kitu gani hakimhusu.
Mimi kwa upande wangu nahisi kwamba wale viongozi wa dini wajitahidi kutupa undani wa dini yetu, na sisi wenyewe tuweko tayari kuweka mipaka katika dini yetu, kipi kinatuhusu na kipi hatukihusu. Na hayo ni kutokana na nini tunatakiwa tusome.
Sisi vijana tunatakiwa tusome sana dini, tusijishajihishe katika masuala ya dini ili kujua Uislamu wetu, ili tuepukane na mambo haya ya Christmas, kwa sababu haya mambo haya ni mambo ya sio ya Kiislamu.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, baada ya kupata ufafanuzi na maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi juu ya kusherekea sikukuu ya Christmas kwa baadhi ya Waislamu, ni matumaini yangu umeelewa na kujifunza. Hivyo ni vyema kwako wewe Muislamu kufuata misingi sahihi ya dini ya Kiislamu. Nikiripoti Radhia Khamis, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.